Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, natumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati kwa uzuri kabisa. E bana, uhusiano wa karibu kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mfanyabiashara maarufu duniani Elon Musk sasa unaonekana kufika ukingoni kwa sababu ya kutupiana maneno makali na tuhuma nzito katika majukwaa ya mitandao ya kijamii. Mvutano huo uliibuka hadharani baada ya Elon Musk kukosoa vikali mswada mpya wa bajeti unaosukumwa na Trump, akiutaka wa kuchukiza na kuongeza kuwa ni aibu kwa waliounga mkono mswada huo. Trump kwa upande wake alijibu kwa hasira kupitia ukurasa wake wa Truth Social akitisha kufuta mikataba ya serikali inayohusisha na kampuni za Musk kama SpaceX na Tesla. Njia rahisi ya kuokoa mabilioni ya fedha za umma ni kusitisha ruzuku kwa mikataba ya serikali, na Elon aliandika Trump, siku zote nilishangazwa kwamba Biden hakufanya hivyo. Katika kujibu, Elon Musk alimshutumu Trump kwa kutokuwa na shukrani na kudai bila ushahidi kwamba alisaidia kampeni ya Trump kushinda uchaguzi wake wa awali. Bila mimi Trump angepoteza uchaguzi, aliandika Musk kwenye X, zamani Twitter. Musk pia alitangaza kuwa kampuni yake ya anga SpaceX itaanza kuzima shughuli za Dragon Spacecraft, chombo kinachotumiwa na NASA kuwapeleka wanaanga katika anga za juu, akidai kauli za Trump zinaashiria uhasama wa kisera. Mvutano huo umezidi kuingia katika eneo lenye utata baada ya Musk kudaiwa kuwa Trump ametajwa katika nyaraka za serikali ambazo bado hazijatolewa hadharani zinazohusiana na mfanyabiashara aliyekufa akiwa mahabusu Jeff Epstein. Kauli hiyo imesababisha White House kutoa tamko rasmi kupitia katibu wa habari Karoline Leavitt aliyesema hiki ni kipindi cha bahati mbaya kwa Elon ambaye hajafurahishwa na mswada wa One Big Beautiful kwa sababu ya hajumuishi sera alizozitaka. Kwa miaka mingi kampuni za Elon Musk zimenufaika na mkataba ya kiserikali inayofikia takriban dola bilioni 38 ikiwemo ruzuku, mikopo, kandarasi za utafiti na motisha za kodi kulingana na Washington Post. Mwezi Mei, Trump alimkabidhi Musk funguo za dhahabu kama ishara ya heshima kwa mchango wake katika wizara ya ufanisi wa serikali na nafasi iliyotumika kwa siku 129 kabla ya kujiuzuru ghafla wiki iliyopita. Bana, sakata linaonekana kuwa endelevu kati ya Elon Musk pamoja na rais wa Marekani Donald Trump. Wewe una maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.